Ukipenda TVET katika kaunti ya Kericho zimeanzisha rasmi wiki ya kupanda miti kando ya barabara kuu ya Kericho-Kapkatet, ikiwa ni juhudi za kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Akizungumza wakati wa shughuli, naibu mkuu wa chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kericho Nelson Chirchir alisema shughuli hiyo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kupanda miti bilioni 15 au zaidi kufikia mwaka 2032, ambapo wanafunzi 500 kutoka vyuo vya Kericho na Belgut pamoja na wafanya kazi walihusika wakipanda miti asili na ile ya kigeni.
We are here today for this very important occasion of nationwide tree planting exercise. This is an exercise that was a directive from the President of the Republic of Kenya that we need to plant trees in the entire country, amounting to 15 billion trees. This is because of environmental degradation that has been taking place and also the effect of global warming in the environment. So today we are planting both exotic and indigenous trees up to the tune of about 2,500 trees in this particular region.
The trees, and especially forestry, is quite important in terms of environmental conservation. We intend to sort out also the issues of climate change to ensure that the coverage is 10%, at least 10%. So this exercise will ensure that all the stakeholders, the management, the staff, as well as the trainees, at least each and every one of them plant a tree.
Tuangazie mengine.